Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV pamoja na Fety Media. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, mbele yako leo tuna tofauti kidogo. Tuna moja kati ya vijana ambao wamepata majina makubwa katika umri mdogo sana, lakini binafsi nampenda kwa sababu ya hekima, busara na ustaarabu. Licha ya jina lake hajawahi kuonyesha dharau ya aina yoyote, lakini nadhani ukimtizama unaweza ukawa shuhuda wa video nyingi za wasanii wengi maarufu akiwemo Diamond Platnumz, Jux na wasanii wengine wengi. Huyu anaitwa nani? Yawezekana unaweza ukawa unamfahamu kama Dogo Noma enzi hizo. Of course, na ni noma kweli kutokana na kile anachokifanya. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video kufahamu mengi kuhusu yeye. Yeye ni nani nje ya kazi anayoifanya, historia yake kwa ufupi, na kama ni mara ya kwanza unakutana naye leo, je, unajifunza nini kutoka kwake? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii. Bwana Dogo Noma, sijui nitakuwa sahihi nikiita hivyo?
Yote sawa.
Kwema, mambo yanaendaje?
Wema kabisa. Mambo yanaenda fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Na pia namshukuru Mungu pia kuweza kutufikisha hapa, pia tunaweza kukutana tena kwa mara nyingine. Yeah.
Sawa sawa. Tasnia ya kudensi imekuwa kubwa na maarufu sana kwa sasa. Sema ni miongoni mwa watu ambao mnapendezesha majukwaa, lakini pia video za wasanii. Ni kitu gani hasa unajivunia katika hali yako ama katika shughuli yako ya kudance, tukianzia hapo?
Cha kwanza ninachojivunia kabisa ni kwamba yani pia nashukuru pia na kwa sababu nilipotoka mpaka nimefika hapa, pia nao pia ni mashabiki, pia uwezo wa Mungu.
Ndio.
Pia nawashukuru sana kwa sababu bila wao mimi siwezi nikafanya kitu chochote. Nitafanya kitu lakini watu waweza kusupport kwa sababu nishaonyesha dharau kiasi fulani. Ndio maana sana nakuwa naheshimu sana hivi vitu.
Okay. Hivi kama kwa lugha nyepesi ama kwa kumbukumbu zako, ulitambua lini kwamba wewe una interest kubwa sana ya kudance? Maana tumeshaanza kukuona tangu ukiwa mdogo kabisa mpaka sasa hizi mashallah unasogea kidogo. Lini hasa exactly ulianza kudance?
Na mimi naanza kudansi muda toka 2000 sijui na ngapi ile. Toka 2000 na kitu kama 15 hivi. Nakumbuka ndo naanza. Kwa sababu mimi nilikuwa tu mtaani, mimi nilikuwa nacheza mpira. Cheza sana mpira yani. Ila sasa ndio hivyo nikaona sasa kuna siku ambayo nilikuwa nimetoka, ilikuwa sikukuu, sasa unajua tunatoka tunaenda labda kuenjoy sehemu fulani. Sasa kuna sehemu nimefika nikakuta madogo wanacheza. Hapo wanacheza wanaenda sawa. Sasa kile kitu nikawa nimekitamani. Nikasema ngoja nikirudi hivi, siku nikirudi hivi Tabata nyumbani, nitakuja nitakifanyia kazi, je nitaweza? Kweli mimi nikarudi zangu nyumbani hivi nimepoa. Kuna mwanangu mmoja naye wanacheza kwenye hizi harusi harusi nini. Umeona? Ndo nikapoa pale, ndo akaanza kuniambia bana, naweza kufanya kitu fulani kwa sababu mimi nilikuwa mwepesi sana kwenye kushika storms. Hapo nafanya hivi na hivi hivi na hivi. Kweli. Kutana na mablaza wengine kipindi hicho, kushafundishwa fundisha mpaka nakuja nakutana na blaza Chino. Sasa hivi tunafanya mambo makubwa sasa hivi.
Okay. Kwa lugha nyepesi tukiachilia mbali huko kwa sasa, upo karibu sana na Blaza Chino.
Yeah.
Sawa, kabla hatujafikia kwa Chino, sasa ulikuwa unacheza mpira, baadaye ukapenda kudance na mambo yakaenda kwa staili hiyo. Tunasema ni mlango Mungu aliufungua. Unaweza kukumbuka ni video gani hasa ambayo hapa wakasema yes, tumeanza kumuona Noma Noma kweli?
Kwenye video hiyo.
Hiyo ya Diamond Platnumz.
Video hiyo, Diamond Platnumz, pia kwa Meja Kunta. Pia hapa kuja shoot video tena hapa hapa Vayo ya Ozu.
Okay.
Pia na video za Marioo, DX. Nyimbo nyingi yani mpaka zinafanya mpaka mimi sasa hivi kidogo nipo hapa.
Kufanya kazi na msanii mkubwa, ushataja wengi ambao tayari washakuwa mainstream. Umemtaja Marioo hapo, lakini pia umemtaja Diamond Platnumz ambaye ni kama the leading kwa sasa. Umemtaja Jux.
Kuna ugumu kiasi gani ama changamoto gani ambazo huwa mnakumbana nazo sana? Je, wasanii wanawapa heshima mnayostahili as dancers?
Wanatupa hela ila pia nao sometime hivi yani kwenye masuala ya malipo pia nao wanakuwa wanazinguaga sana, kwa sababu unajua mtu kishamfanyia mtu jambo lake likaenda, yani hapo lazima atakuchukulia poa. Ushaona? Sababu ushafanya kazi yake. Ila kabla hujafanya kazi yake mtu anakunyenyekea, kupiga simu, wewe mwai. Mwai kwani watu mnawahi, ila muda wa malipo kila mmoja anaanza kupita njia yake anayojua yeye, viswahili vingi nitakutumia hivi na hivi hivi na hivi. Inakuwa sio kweli. Ila pia kwa shauri pia baadhi na wasanii wasiwe na kitu kama hicho, kwa sababu sisi wenyewe tunatafuta.
Ndio.
Ushaona? Kwa wasiwe na roho hiyo ya kuweza kumfanya mtu aweze kuvunjika moyo kwa sababu ya kitu fulani fulani na fulani. Ushaona? Ila pia sasa hivi naona sasa hivi madansa sasa hivi naona sasa hivi kidogo kuna kipaumbele fulani, kwa sababu unaona zamani msanii kuchukua madansa ukaenda kushuti nao video, wewe unashangaa wanaonekana tu wasanii, madansa wenyewe hata hawaoni yani. Yaani huonekani. Ila sasa hivi naona sasa hivi kidogo madansa pia nao tunabeba nao baada ya vitu fulani. Sio kama labda tu kama msanii labda kataka tufanye labda ngoma yake challenge ndo kama hivyo tunaipromote, sisi ndo tunapandisha kitu, kwa hiyo wasipende kutuchukulia poa.
Okay. Sawa. Of course hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kudharaulika, naamini kwa namna gani inavyokuumiza. Lakini unaweza ukawa na kumbukumbu, ni msanii yupi ambaye alikuita siku moja akasema yes, hapa nime feel respected kama kweli ya dance, yani nimepewa ile kidogo, nimeheshimika vile ninavyostahili, kwa kumbukumbu yako ya haraka haraka?
Pia nisha kushuti video fulani ni ya Kikristo, dini, masuala ya dini, Good Luck Gosbet yule. Pia nisha kufanya naye hapo, nakumbuka ndo nilikuwa na shoot video ya hiyo, kwa shoot video ya hiyo pia ndo akanifuata mpaka location. Pia ndo msanii wa kwanza ambaye nilimuona pia naye alionyesha respect fulani, kwa sababu alipenda pia, aliangalia vitu vyangu pia aka respect, pia akanifuata mpaka sehemu, yani hakutaka nikupiga simu. Kapiga simu, bwana mtu fulani upo location, upo sehemu fulani. Kwa alinifuata mpaka naposhoot video, akanielekeza, basi akanipa ile ngoma, nika nani verse zake, nikazikalia verse zake. Pia tukafanya mambo, na pia kwenye malipo pia ilikuwa ni unyama sana.
Diamond Platnumz yupo kwenye orodha ya hawa ambao baada ya kufanya show baada ya kudance ndio ile mkaanza mtafutano, au yeye mlimalizana mapema?
Hamna. Malipo alikuwa vizuri kabisa, alinipa fresh, nilipokea mpunga wangu Kinyamwezi, ila yani sio kama nasema hivi, kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya wasanii pia hapo hivyo.
Okay.
Umeona?
Okay.
Pia hapo hivyo. Kwenye malipo ndio hivyo unakupa wanazirusha mzusho mingi. Mbona kuta sana dansa unaweza kumuita akakuvimbia. Unanivimbia sasa, kumbuke nyuma usha kumfanyia kitu gani. Kwa hiyo inabidi kila kitu yaani ujifunze kutokana na makosa. Ushaona? Hivyo tu.
Sawa, miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inamkumba mtu yeyote maarufu au mwenye pesa ni kupata marafiki wengi ambao si sahihi, wanasema fake friends, lakini na wapenzi wengi ambao wana mapenzi na jina lake na pesa yake, lakini hawana uhalisia. Vipi kwa upande wako? Hujaanza kusumbuliwa na DMDM za jinsia tofauti?
Hivyo vitu vipo. Vitu vipo kutokana labda na vitu vinavyofanya labda watu wanapenda. Kwa tuseme yani hapo ipo hivyo. Ushakuwa mtu fulani,